Muziki wa Tanzania hasa ule wa dansi umejengwa na kujificha katika simulizi nyingi ambazo chache zimehifadhiwa katika maandishi, sauti na video, huku simulizi zote za muziki huo zikijengwa katika kuta za studio za Radio Tanzania Dar es Salaam, sasa ni TBC Taifa, ambayo kwa hakika ilifanya kazi kubwa ya kuzihariri, kuzisanifu, kuzirekodi na kuzihifadhi hadi leo hii nyimbo hizo katika hali yake ya ubora.
Mwana kwetu yoyo, umenikata pema, sasa nalia. Tumeachana ya madoyoyo, umeolewa haraka, ungesubiri kwanza. Ugomvi wetu, makosa yangu bibie, ule kipenzi, ushauri mbaya, pombe na mawazo ya wivu, nayopoteza mapendo, yamenipata leo kweli mimi najuta. Yamado fikiria mama, nimekaa nasubiri mado wangu, huyu ndugu mweleze ukweli, Jomado utazame watoto, pombe na mawazo ya wivu, nayopoteza mapendo, yamenipata leo kweli mimi najuta. Yamado fikiria mama, nimekaa nasubiri mado wangu, huyu ndugu mweleze.
Siku ya leo Mwanakwetu ameamua kukusimulia juu ya wimbo Mwanakwetu wa Orchestra Safari Sound OSS. Wana OSS iliyokuwa katika kilele cha mafanikio yake mwaka 1983. Wakati huo kiongozi wake alikuwa akiitwa Fredi Ndala Kasheba.
Uzuri wangu watausema mama, maringo kwetu kawaida, wenzangu wananisengenya nikipita mara kubonyeza naye. Wamesahau kazi zao kutwa nzima kunichunguza, maringo kwetu kawaida, hamuwezi kunyamaza. Uzuri wangu watausema mama, maringo kwetu kawaida, wenzangu wananisengenya nikipita mara kubonyeza naye. Wamesahau kazi zao kutwa nzima kunichunguza, maringo kwetu kawaida, hamuwezi kunyamaza. Hamuwezi kunyamaza, hamuwezi kunyamaza, hamuwezi kunyamaza mpaka mseme kila siku.
Wasiwasi wote wa nini? Acha niseme ukweli, mwili wangu mzuri, kila vazi linakubali, uzuri wangu wa kuzaliwa, maringo kwetu kawaida, nikigeuka, nikicheka, nikicheza, wasiwasi.
Sema. Takubali, takubali, tazimia. Hamuwezi kunyamaza, hamuwezi kunyamaza, hamuwezi kunyamaza mpaka mseme kila siku.
Wasiwasi wote wa nini? Acha niseme ukweli, mwili wangu mzuri, Kila vazi linakubali uzuri wangu wa kuzaliwa, maringo kwetu kawaida. Nikigeuka, nikicheka, nikicheza, wasiwasi.
Takubali, takubali, tazimia. Hamuwezi kunyamaza, hamuwezi kunyamaza, hamuwezi kunyamaza mpaka mseme kila siku.
Wasiwasi wote wa nini? Acha niseme ukweli, mwili wangu mzuri, kila vazi linakubali uzuri wangu hata usie, maringo kwetu kawaida. Nikigeuka, nikicheka, nikicheza, wasiwasi.
Takubali, takubali, tazimia. Hamuwezi kunyamaza, hamuwezi kunyamaza, hamuwezi kunyamaza mpaka mseme kila siku.
Imekuwa
Duguduge,
nasema
Sulusi,
madoido.
Madoido.
ambaye alitambulisha rasmi mtindo wa chunusi uliokuwa ukiaminika ni kijembe kwa washindani wao wakubwa Orchestra Maquis du Zaire waliokuwa wakitumia mtindo wa ogelea piga mbizi.
Nataka kucheka sina mbavu yo, moyo wangu nasononeka kwa mume hiyo, wamuka kwa asubuhi ajali cha hiyo, kazi yake mpaka kunywa pombe hiyo, wenzio unywa motori wa moto hiyo, kazi mpaka kudoea pombe hiyo.
Nikisema nicheke ni mume wangu mwenyewe, aibu na mambo yote atanichekea miego. Noti mbili za kanga sasa mwaka wa saba, sokoni mie pekupeku viatu kwangu sivijui.
Nataka kucheka sina mbavu yo, moyo wangu nasononeka kwa mume hiyo, wamuka kwa asubuhi ajali cha hiyo, kazi yake mpaka kunywa pombe hiyo, wenzio unywa motori wa moto hiyo, kazi mpaka kudoea pombe hiyo.
Ima iyo nasononeka nasikitika, mama nalia yo, mimi kolewe nakuwa kama utumwa mama. Wazee wa baraza naomba ushauri jamani, ye mumukanye baba watoto labda tawasikia.
Nataka kucheka sina mbavu yo, moyo wangu nasononeka kwa mume hiyo, wamuka kwa asubuhi ajali cha hiyo, kazi yake mpaka kunywa pombe hiyo, wenzio unywa motori wa moto hiyo, kazi mpaka kudoea pombe hiyo.
Nikisema nicheke ni mume wangu mwenyewe, aibu na mambo yote atanichekea miego. Noti mbili za kanga sasa mwaka wa saba, sokoni mie pekupeku viatu kwangu sivijui.
Nataka kucheka sina mbavu yo, moyo wangu nasononeka kwa mume hiyo, wamuka kwa asubuhi ajali cha hiyo, kazi yake mpaka kunywa pombe hiyo, wenzio unywa motori wa moto hiyo, kazi mpaka kudoea pombe hiyo.
Mimi nalia o maiyo. Ogelea, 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 piga mbizi. Ogelea, ogelea, piga mbizi.
Bendi hizo ukielekea kufanyika katika ukumbi wa DDC Magomeni Kondoa, OSS iliongeza mwimbaji wake mpya, kijana wakati huo aliyekuwa akifahamika kama Skas Kasambula, aliyetokea kukubalika sana na kiongozi Ndala Kasheba. Tayari bendi ya OSS iliachia vibao hatari vilivyowagusa mashabiki na ilisharekodi na kuanza kuyakata mawimbi katika vipindi vingi vya Radio Tanzania Dar es Salaam. Mwaka huo 1983, aliyeyatayarisha makala haya alikuwa na miaka 6 tu. Hivyo haya ya siku ya leo anajaribu tu kuyakusanya kutoka kwa wale waliokuwapo. Wao wanadai kuwa mpambano huo ulivunja rekodi na kujaza mashabiki wengi na kutokea patashika pale Ndala Kasheba alipovunja gitaa lake na kulipiga chini na kuchukua kombora la nyuzi dozen 12 na kuendelea na burudani ukumbini. Katika albamu hiyo iliyowakamata vilivyo wapenzi wa muziki wa dansi wa Tanzania siku hiyo, pamoja na nyimbo zingine zilizofana, pia kibao Mwana Kwetu kilikuwamo.
Mwana kwetu yoyo, umenikata pema, sasa nalia. Tumeachana ya madoyoyo, umeolewa haraka, ungesubiri kwanza. Ugomvi wetu, makosa yangu bibie, ule kipenzi, ushauri mbaya, pombe na mawazo ya wivu, nayopoteza mapendo yamenipata leo, kweli mimi najuta. Ya mado fikiria mama,
Kibao hicho kilitungwa na Kasheba mwenyewe na kikiimbwa hata mara tatu zaidi katika ukumbi wa muziki siku moja. Huko vipindi vya Radio Tanzania hali ilikuwa hivyo hivyo. Hii ilitokana na aina ya upigaji wa gitaa wa nyuzi 12 wa Ndala Kasheba, ambapo katika albamu hiyo ilipigwa tofauti na nyimbo zilizotangulia. Waliokuwapo ukumbini wanasema kuwa waimbaji Skas Kasambula na Kababa Nkomba walikuwa wakionekana kuchangamsha mno jukwaani pale wimbo Mwanakwetu ulipoimbwa. Wimbo huo ulikamata mioyo ya mashabiki wake, na huku wimbo mwingine uliovutia mashabiki katika ukumbi siku hiyo ni Nyama ya Nyani. Waliokuwapo enzi hizo wanashuhudia kuwa wimbo huu na albamu yake nzima jinsi zilivyopendwa kiasi cha kutikisa bendi ya mahasimu wao Maquis du Zaire na kuamua kusitisha maonyesho yao yote na kwenda Kisiwani Mafia. Waliporejea kutoka Kisiwani Mafia walikuja na mtindo wa zembwela. Hapo ndipo mtindo wa ogelea piga mbizi ukafia Kisiwani Mafia. Albamu hiyo ilirekodiwa Februari 3, 1983 ikiwa na nyimbo nyingine kama vile Mpaka Manga, Salamu kwa Msikilizaji, Tatu Saidi, Noeli Milele na Maoka.
nimekaa nasubiri bado wangu, huyu ndugu mweleze ukweli, Jomado utazame watoto.
Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika wimbo Mwanakwetu unazungumzia masuala ya mapenzi ambapo wapendanao wawili waliachana na mpenziwe akaenda kuolewa kwingine. Hayo ndiyo maisha ya binadamu, hasa vijana yalivyo. Huku kijana aliyeachwa akionekana kama kujuta juu ya mpenziwe kwenda kuolewa kwingine. Kwa hakika mkomonzio wa wimbo huu unaonyesha hali ya huzuni ambayo inambeba aliyeachwa na hata yule anayeombwa msamaha kusikitika pamoja. Hilo pia linamgusa hata anayeusikiliza wimbo huo. Wimbo huu una maneno mengi ya kuhuzunisha. Wimbo huu una mashairi yenye huzuni kubwa.
Matembezi nimeacha kukuaga mado yoyo, mado hebu fikiria nani ana makosa mpenzi duniani hapa, sio mimi ndio mtu wa kwanza.